Ni mwezi Oktoba ambapo umma ulithibitisha kwamba Kim Kardashian yupo kwenye penzi jipya na jamaa ambaye ni mchekeshaji kutokea State aitwaye Pete Davidson, na ilitokana na wawili hao kuonekana kwenye baadhi ya events wakiwa pamoja wenye furaha tena kwenye mikao kimahaba. Sasa huenda Kim Kardashian akawa amekolea sana na penzi la mchekeshaji huyu mpaka kuonesha wivu kwa kumwanfollow mwimbaji aitwaye Miley Cyrus kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kutokana tu na mwezi Disemba tarehe 10 ya mwaka jana iliripotiwa kwamba kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Pete Davidson pamoja na Miley Cyrus kipindi ambacho walikuwa kishoot kipindi cha Saturday Night Live kupitia TV ya NBC ambayo Jimmy Fallon anahusu kama host kupitia kipindi hicho. Haijawekwa wazi ni tarehe gani rasmi ambayo Kim Kardashian amemunfollow Miley Cyrus on Instagram, lakini inaripotiwa tangu Disemba 10 mpaka siku ya jana Januari 4. Hizi ndizo siku ambazo Kim Kardashian aliyechukua maamuzi haya, na hii ni kutokana tu na kudaiwa kwamba Miley Cyrus mara baada ya kushoot kipindi ye pamoja na Pete Davidson alienda kumtembelea nyumbani kwa mchekeshaji huyo. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye kipindi chenyewe kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiyatoa kama kiashiria cha kuonesha kumkubali Pete Davidson, na ilitokana na moja ya single ambayo alikuwa akiperform na kusema kwamba kwa nini hakunichagua mimi na umeenda kwa mtu mwingine, akimlenga Kim Kardashian, ambaye hiki ndicho kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni chanzo ambacho kimeweza kumpelekea yeye kuchukua maamuzi haya. Kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya milioni 200 kumunfollow Miley Cyrus ambaye ana wafuasi milioni 157. Licha ya Kim Kardashian kumunfollow Miley Cyrus kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini mwimbaji huyo bado amemfollow Kim Kardashian kama kawaida. So watu wanadai kwamba Kim anaonyesha kuwa ana wivu, kwani kipindi hicho kinaruka live, yani Saturday Night Live, Kim Kardashian pamoja na watoto wake walikuwa Los Angeles. Watu wanasema ni kama anajizatiti kulilinda penzi lake jipya kati yake na Pete Davidson lisiweze kuingiliwa na mtu mwingine, na hofu ilikuwa hapa kwa Miley Cyrus ambaye ana umri wa miaka 29. Hii hapa ni SNS Mini Man.